يقول الله سبحانه وتعالى: فأنذرتكم نارا تلظى. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na waonyeni kutokamana na moto wa Jahannam unaowaka vibaya sana. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha katika kitabu chake maneno mwanadamu akiyasoma hana udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuingia katika moto wa Jahannam. Yaqulu jalla fi ulah: ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na jamaa zenu kutokamana na moto wa Jahannam. Waquduha an-nasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Alaiha malaikatun ghiladun shidad, ndani ya moto huo kuna malaika wakali tena wenye nguvu. La ya'suna Allah ma amarahum, katika sifa yao adhimu hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala katika kile anachoamrisha. Kwa usione kelele utakazozipiga na umemuasi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wale malaika watakuhurumia. La wallah, ghiladhun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, watatekeleza kile walichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah akiwazungumza namna atakavyowakusanya watu wa motoni mbele yake, wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Wanahshuruhum yawma alqiyamah, tutawakusanya siku hiyo, siku ya kiyama, ala wujuhihim, wakiwa watembea juu ya nyuso zao. Yule aliyewawezesha kutembea kwa miguu yao hapa duniani, wallahi atawawezesha kutembea kwa nyuso zao siku ya kiyama. Umyan wa bukman wa summa, watakuwa vipofu, mabubu, viziwi, waadhibiwa na adhabu ya Allah, waliyadhu billah. Ma'wahum jahannam, makazi yao ni ndani ya moto wa jahannam. Kullama khabat, kila ule moto ukisinzia, zidnahum sa'ira, tutauchochea uzidi kuwaka. Lahum min fawqihim dhulalun minan nar wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Kuna matabaka ya moto juu yao na chini yao. Allah subhanahu wa ta'ala tukhofisha ili tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kinywaji cha watu wa motoni chatisha. Wayusqa min ma'in sadid, maji watakayopewa ni usaha wa watu wa motoni waliokuwa pamoja na yeye ndani ya moto. Yatajarrauhu wala yakadu yusighuhu, atajaribu kuyamiza yale maji lakini akaribia kutoweza kuyamiza kwa umoto wake. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Ibadallah, yale maji akiyakaribisha katika uso wake, kila kipande cha nyama katika uso wake kitaanguka. Yashwi alwujuh, bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa, kinywaji kibaya kilioje cha watu wa motoni. Yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-maut min kulli makan wama huwa bimayit. Kila sababu ya mauti itamjilia, lakini wallahi hafikii na mauti, ni adhabu juu ya adhabu. Ibadallah, hii ndiyo hali ya watu wa motoni, waliyadhu billah. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia kuhusu watu wa jahannam na adhabu itakayowapata ya Zao zitaungua, na yajulikana ngozi ikiungua hisia ya yule mtu hupungua, ikawa ile adhabu kwake ni kama yapungua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Allah subhanahu wa ta'ala asema wale waliokufuru na kuzikanusha aya zetu tutawatia ndani ya moto, kila ngozi zao zikiiva tutazibadilisha tuwape nyingine ili waonje adhabu ya moto, waliyadhu billah. Wako ndani ya moto wa Jahannam, wamekata tamaa, hawana tamaa kabisa ya kutoka ndani ya moto wa Jahannam. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Watamuita Malik, malaika wa motoni, tuombee Mola wako atumalize tufe. Atawajibu na kuambia mtabakia milele ndani ya hii adhabu, waliyadhu billah. Ahlun nar, kwa namna walivyokata tamaa ndani ya moto wa Jahannam, watakuwa ni wenye kuwaita wale walinzi wa motoni katika malaika na kuwaomba wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala awakhafifishie angalau siku moja adhabu ya Jahannam, lakini hakuna kukhafifishiwa. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni, hatuwaongezei isipokuwa adhabu. Kila masiku yakisonga mbele, watu wa motoni wazidi kupata adhabu kuliko ile adhabu iliyopita. Ibadallah, madhaifu siku hiyo watawaambia waliokuwa na kibri, inna kunna lakum tabaa fahal antum mughnuna anna min adhabi llahi min shay, na katika nasiban minan nar, mutaweza kutupunguzia angalau sehemu mukaibeba ya moto wa Jahannam. Qala alladhina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama baina alibad. Wa qala alladhina fi an-nar li khazanati jahannam, wakiwa ndani ya moto wa Jahannam watawaambia malaika wa Jahannam, وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب. Wamekata tamaa, wawaambia malaika ud'u rabbakum, pamoja na kuwa ni Mola wao. Wawaambia malaika ud'u rabbakum, kwa sababu wamekata tamaa kabisa na rehma za Allah. Yaisu min rahmatillah, ud'u rabbakum yukhaffif 'anna, atufanyie takhfif yawman, siku moja peke yake, si kila siku, yawman min al'adhab. Qalu awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, nyinyi hamkujiliwa na mitume na ishara za waziwazi? Qalu bala. Qalu fad'u, basi muombeni nyinyi Allah. Wama du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Ibadallah, يقول الله سبحانه وتعالى فأنذرتكم نارا تلظى. Hatuna udhuru kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Siku hiyo hakuna atakayekuwa na udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah subhanahu wa ta'ala kila haki ameiweka wazi. Yule anayetaka haki ataifuata, ajua kilichoko mbele yake ni imma janna, awe katika walofaulu, ama nar, awe katika wale watakaoangamia, waliyadhu billah. Walhamdulillahi rabbil alamin.